Fanya hivi. Vitu nitakuitisha. Enda uzileta.
Mm.
Nasikia?
Yes.
Sasa unaweza niangalia. Niangalia vizuri nitazame.
Mm.
Nataka machozi ya mamba, unasikia? Machozi ya nini?
Ya mamba.
Machozi ya mamba. Sawa?
Mm.
Makojo ya umbu. Ingine.
Eh.
Nataka ndevu, sema ndevu.
Eh.
Ya simba.
Eh.
Coin, unajua coin? Kwa tunaitanga mangotele.
Coin ni nini? Mm.
Ati nini?
Mongotele.
Mangotele.
Mm.
6.
Mm.
Nasikia? Niletee tena pesa 600 na shilingi 3.
Mm.
Toka hapo uende.
Sasa nikuulize, naleta kila kitu.
Ekelea kila kitu pale.
Nguo ndo hizi, koti yenye uliniitisha, hata pesa ndo hizo.
Uko sure kila kitu iko hapo?
Kila kitu iko hapo. Eh, kila kitu iko hapo.
Nataka nikitibu hizi manguo zako.
Mm.
Yenye nakuambia unarudia. Sawa mama?
Ni sawa, ni sawa.
Usiseme vitu zako. Nasikia?
Eh, eh.
Sema. Enda.
Mama Helen,
Yes.
mimi nataka kuenda kazi.
Eh.
Siwache salama.
Haya, si uvae hii koti inakuvalishanga smart ukiwa nayo.
Ai, eh,
Eh.
na kweli unanijalingi, unanijalingi.
Alafu valia kofia. Eh, vaa kofia.
Si nitaonekana huko.
Eh, na unakaa vizuri.
Asante.
Haya, sawa.
Mm. Ah, thank you.
Haya, utuletee pesa siku ya chakula.
Sawa. Mbona kuna kitu nasikia sielewi. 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 Nini mbaya? Hey, hey, hey. Hiyo tumbo. Nikaa nimeanza kuumwa na tumbo. Bana, siendi mahali sasa. Siendi. Ai, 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 ai. Mama Helen. Mama Helen.
Eh, nasikia kelele kwani umerudi? Ni nini baya?
Nimeanza kuhara.
Nini?
Nahara. Sielewi.
Ah, ni nini?
Naanza si. Naumwa na tumbo, nahara.
Mganga, kuja hapa twende ukanisaidie.
Hapana. Kwani wewe ulifanya nini?
Ah, mimi nilifanya chenye niliambiwa na mganga.
Ulienda ukageuza maneno?
Hapana, sikugeuza.
Hapana, wewe ni wewe kufuata.
Nimemwacha analala chini hapa na sasa nitamsaidia aje?
Mtu akiambiwa chenye anaambiwa huwa anafanya. Wewe unamaanisha ulifanya mambo yako.
Ui, nisaidie. Ui, nisaidie.
Hapana, ninakusaidia aje sasa?
Nilifanya mambo yangu aje, nisaidie.
Sina kukusaidia saa hizi, nikupeleka kwa daktari akusaidie.
Daktari atanisaidia, mzee wangu amekuwa mgonjwa.
Mimi siwezi kusaidia sasa. Hapana, ndio ukapambane na shida zako huko kwenu tu. Enda mpambane. Enda mpambane tu. Wewe na wewe ni nini unaangalia? Rudisha muda wako kwa nyumba wewe. Ingia kwa nyumba. Na nisikie ukiambia babako hii maneno.
Wewe mama. Nakukumbuka vizuri sana.
Daktari, nisaidie.
Ulikuja hapa nikwambia sema sema tu. Sema vitu zako. Nasikia? Kutoka hapa nisifikirie kitu kingine mbaya. Toka hapo uende. Nitaita mizimu. Toka.
Hebu amka, amka.
Uko na matunda vipi? Twende tutakusaidia. Si mchungaji ndio huyu atakuombea.
Nyamaza, shida iko wapi?
Hata kulia, hata
Ndio huyo mama ameshinda.
Wewe unatupeleka wapi? Oh Jesus.
Sasa
Oh Jesus. Oh, level ni mbaya.
shetani.
Wewe nini mbaya?
mimi sijui alifanya nini.
Hatujui alifanya nini?
Eh,
Wewe umetoka wapi sasa?
niling'ang'ana na mama mwingine nikaenda kwa mganga, nikamwekea vitu kwa sababu ndo akawa ananisaidia.
Hey, Jesus. Ati alifanya nini?
Sasa niling'ang'ana na mama mwingine rafiki yangu nimpeleke kwa waganga ndo akawa ananisaidia.
Oh, ya.
Lakini venye nilimwekea hiyo dawa akakuja ikamharibikia.
Oh Jesus. Na si unajua kwa mwanadamu hakuna msaada. Msaada uko kwa Mungu.
Msaada uko kwa Mungu, atakuwa sawa.
Haya, atakuwa sawa, mimi naomba akuwe sawa.
Katika jina la Yesu Kristo. Oh Jesus. Mzuri na utapona. Unaamini kama mzee wako atapona?
Eh, naamini.
Hebu jaribu kumuinua. Amekuwa hivyo kwa muda mgani?
Ah, ni kama tu masaa 4 sasa hivi.
Mzee, unajisikia aje?
Nasikia nafuu kidogo.
Shida iko wapi?
Ni tumbo.
Wewe mama, hizo vitu ulipewa ziko wapi?
Nilimwekea kwa nguo yake.
Ulimwekea nini?
Sijui ilipakwa nini, ilipakwa kwa nguo yake ndo akavaa.
Oh Jesus. Wakati mzuri na nataka tumuombee na atakuwa sawa. Na ni lazima utupatie hizo vitu zenye ulipewa kwa mganga. Kama kuna vitu zingine ulipewa, kama kuna vitu ulipeleka kule, lazima tuifanyie deliverance.
Niliacha huko zingine zenye nilipeleka.
Nini na nini?
Nilipeleka pesa, kofia yake alikuwa anavaa nikaacha huko. Hakuna kitu ingine na hizi nguo amevaa ndo nilipeleka akapakwa hiyo kitu ilipakwa.
Hey, ulikosea. Ulikuwa unaenda church?
Eh, nilikuwa naenda kanisa na nikaacha.
Na sasa shida iliingilia wapi ndio kaenda kwa mganga?
Niliona maybe kwa kanisa hakuna msaada nitapata kwa Mungu, kwa mganga ndo nitasaidika.
Utapona. Utapona. Sema amen. Na uliona hakuna msaada kwa mwanadamu.
Eh, nimeona hakuna msaada lakini pia amekuwa mlevi. Hatusaidiaki kwa mambo yetu.
Ah, hii mambo
Watoto wanaachangu wanalala njaa. Sawa umekuwa.
ingekuwa sawa. Na sasa hii mambo ya kwenda kwa waganga hakuna msaada. Nataka nisome Biblia na ujue hizo maandiko vizuri. Na tuende pamoja. Nataka usikize vizuri. Unajua kwa mwanadamu hakuna msaada. Na ujue venye ukipatikana ukienda kwa mganga na venye ukipatikana ukifanyiwa.
Mganga venye unafaa kufanyiwa.
Sawa sawa.
Eh.
Nataka tuamini tukisoma hii maandiko na mzee naamini atakuwa sawa. Nataka tusome katika kitabu cha Leviticus mlango 20:27. Atakayekuendea wewe pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake. Umesikia hiyo? Hiyo ni thawabu ya Mungu kwa wenye. Inaonekana ulikimbia huko. Umesikia thawabu yenye Mungu ameweka kwa sababu ya kwa ajili ya wenye wanaenda huko. Na mstari wa 27 inasema, tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi, hakika atauawa. Watampiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao. Sawa? Huko ndizo hizo amevaa. Tuamini na tuombe kwa pamoja. Katika jina la Yesu Kristo uliye hai, tumekuja mahali hapa kwa huyu mama ambaye amekuwa akisumbuliwa na tumbo.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Katika jina la Yesu tunaomba uponyaji, kwa sababu Yesu alikufa msalabani.
Oh yes.
Nafuu kidogo.
Tumbo iko na shida gani sasa? Uko sawa ama inauma bado?
Saa hii haiumi sana.
Shida iko wapi?
Shida hata mimi sijui, ndio nilikuwa naenda kazi ndio nikakuja kuongea juu ya hili
Unaenda kanisa.
Pale
Sasa itabidi uanze kwenda kanisani kwa sababu naona kuna mapepo umetumia.
Unasikia? Na hii mapepo lazima tutoke. Sawa? Haya, utakuwa sawa. Tusikie mama ako na lipi la kusema, angalia kwaje?
Naona at least yako sawa. Asante kwa kumwombea. At least nimejua kwa Yesu kuna usaidizi na ukikimbia kwake utakosa.
Hapo ndio kila kitu. Ni kweli.
Kwa waganga sitarudi tena.
Kwa Yesu ndio kuna msaada, na Biblia inatuambia wanaomtegemea Mungu ni kama mlima Zayuni ambao utatingizwa hata kamwe. Yeah. Sasa kanisa ni endelea ama umeamua aje?
Kanisani nitarudi sasa.
Na usimwache.
Simwache, tunaenda naye, tunaenda kanisa. Sunday tunaenda kanisa.
Yeah.
Okay.
Tunawakaribisha sana kanisani.
Haya, asante.
Karibuni sana. Go. Ubaki salama.
Asante sana mchungaji.
Sawa.
Asante sana.
Wakati poa.
Haya, twende.